Wakati ndio maana wakati mwingine nani mchungaji wangu natamani kuhubiri kistaarabu, lakini kuna watu wananichokoza, yani wananifanya niongee maneno magumu. Sasa kuna neno ambalo nilitaka kusema lakini ngoja niliache, lakini neno lenyewe ni hili ambalo sitalisema. Yani sitalisema kabisa. Alafu Clinton usilirekodi hilo kwa sababu hilo sitalisema. Neno lenyewe ni hili kwamba kuna wanaume mpaka ukimwangalia unajiuliza kama shetani angekuwa na mwili physically hivi na yeye huyu na shetani wangekuwa tofauti gani kama wasingekuwa copyright? Yaani kuna vitu nafanya mpaka shetani anasema Mungu pamoja na ushetani wangu, lakini mimi niko na nafuu kuliko huyu. Yaani kuna watu wamemovertake shetani, yaani wana qualification ya kuwa mashetani kuliko shetani mwenyewe. Kwa sababu mimi nawaambia shetani kosa lake ni kwa kutamani kiti cha mzee. Ndio Mungu akamwambia unatamani kiti changu? Ha? Niliwahi kuambia miaka hiyo wakati nakuja kuhubiri mara kwanza kwanza hapa. Nikasema pamoja na upole wa pasta wetu Kokonyo na Pasta Rusi, ni watu wapole wastaarabu, ila siku akikusikia umeandaa ka kikundi kakutaka kuwapindua, akakujua, ndio utakapoiona the real kara ya Kokonyo. Hakuna kitu kibaya kama mtu anafanya mapinduzi. Mungu akamwambia shetani, ungefanya dhambi nyingine ningekusamehe, hii ya kunipindua, hey, hiyo lazima uteremke. Akatupwa huku mpaka leo anakemewa mpaka na watoto wa Sande. Toka shetani, toka, toka. Alichokosea ni kutafuta kiti cha mzee. Mwambie jirani yako, viti vya